Kuna madhara yoyote katika hivi nani kinga za kupata ujauzito? Sijui unakuta mtu anawekewa kitanzi, sijui unakuta nini, unakuta zile nani.
That's powerful. Yeah.
Kuna wengine wanaogopa kutokana na kwamba wanahisi pengine zina madhara, especially kitanzi.
Na mimi Madam Host, kabla dokta hajatujibu hilo, naomba Madam Host la tuongezee na swala la fibroids.
Yeah, hilo nataka tuliongelee sana. Yaani kabla tujaondoka lazima tuongelee hilo, tuongelee fibroid, na tunataka tuongee na young girls kuhusiana na ule mzunguko wa siku 28 ule wa sijui lini naweza nikapata mtoto wa kiume, lini naweza nikapata mtoto wa kike, lini nitapata mimba, lini sipati mimba. Tunasema sijui siku mbaya, siku nzuri. Those ones as well. Kwa hiyo nafikiri haya maswali matatu ndio itakuwa ya mwisho, tuseme bye bye, but anza na swali la baby.
Hiyo ya nani, kwa sababu kuna mwingine anasema, kuna wengine wanasema mimi ukitaka usipate mimba wewe meza Panadol kabla ya kwenda kufanya tendo la ndoa.
Yeah. Au
Au
ukishamaliza tendo la ndoa, piga lita 1 ya maji ya baridi.
unaona?
Unaweza ukaflush zile sperms out.
Yeah. People are saying so
Hapo nimepitwa na dokta hapo mimi nimepitwa hapo.
tuanze kwanza na kitanzi. Uwekaji wa hiyo kinga kuzuia kupata mimba, either labda kwa malengo fulani, au labda kuna wale wengine ambao ndo tulikuwa tunasema mwanzo anatembea na huyu na huyu na huyu na huyu ili kuepuka kupata mimba kwa sababu anakuwa na malengo fulani, economics, unaona eh?
Economic factor.
Hivyo vitanzi vina madhara. Au either umezaa labda una watoto watatu, unataka upumzike kidogo, unataka utumie kinga kidogo, mfano kitanzi kinachowekwa kupitia sehemu ya uke ya mwanamke.
Okay.
Yeah.
Sasa katika family planning methods kuna njia nyingi za kinga.
Yeah.
Ya kwanza tunasema medical. Medical unakuja dokta akisha hakikisha kwamba wewe uko vizuri, anakuanzishia zile dawa za mpango wa majira, uzazi wa mpango, si ndio?
Uzazi wa mpango. Yeah.
Tunaita oral contraceptive pills, si ndio?
Yeah, yeah. Mm.
Sasa zile unakuwa unazinywa kwa siku 21 kila mwezi.
Mm.
Kwa hiyo ina maana siku ya 22 unaanza period kwa siku 7, alafu unarudi tena kila mwezi.
Mm.
Hiyo ndio medical prevention ya mimba, si ndio? Alafu kuna hizo niliyokuwa nakwambia patches.
Yeah, yeah.
Siku hizi hamna tena vidonge, mtu anaweka kipatches kila siku 7, anabadilisha tu hali kidonge, kwa hiyo hawezi kupata mimba, si ndio?
Yeah. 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 Okay.
Very simple.
Mm.
Lakini kila method au kila dawa tunayotumia ndani ya mwili huwa ina madhara.
Yeah.
Hakuna, there is no drug without side effect, whether unaitaka au hayatakiwi.
Yeah, yeah.
Sasa kuna tafiti zinaendelea, wanasema ukila vidonge unaweza ukapata kansa ya ziwa, unaweza ukapata nini, lakini hiyo hatutaki kuiongelea hapa.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Mm-hmm. Yeah, yeah.
Lakini hiyo ni njia mojawapo.
Mm.
Njia ya pili hizi nimekuambia ya kutumia hizi patch
Yeah, yeah.
Vijiti or something.
nini, hata vijiti, kwa sababu kijiti kinatoa nani progesterone kila saa inaenda kwa, ukikitoa tu unapata mimba.
Purchase, yeah, yeah. Yeah. Yeah.
That is one. Kuna barrier method ambapo mtu anatumia condom, kwamba kila akitaka kufanya tendo la ndoa anavaa condom, kwa sababu mwanzo wa condom haukuwa HIV.
Mm. Anatumia kwa.
It's true.
Yeah, yeah.
Zilikuja hapa siku zote, zilikuja hapa kutumika kuzuia mimba.
Okay.
Zamani yani mahospitali yamejaa condom kwamba kuzuia mimba. Sawa.
Mm.
Alafu zamani kulikuwa na wanaita spermatocidal. Yani kuna kama sabuni hivi, mtu akitaka kufanya tendo la ndoa anakamua kwenye uke, alafu ina maana mbegu za kiume zikiingia pale zinauawa, spermatocidal.
Wow.
Okay.
Wow.
Lakini kadiri tunavyoendelea wanazitoa kwenye circulation, wanaona haina madhara hii, si ndio?
Yeah.
Alafu kuna hiyo mechanical kama hiyo ya kutumia rope.
Mm.
Labda kabla ya rope nikwambie kuna njia nyingine ambayo mtu anaweza ukamfunga tube, tunaita bilateral tubal ligation, kwamba unaenda unafunga na kamba huku na huku, alafu unakata, zinabaki zinaninginia.
Ah.
Kwa hiyo hakuna mawasiliano kati ya ovary na uterus.
Ah.
Okay. Okay.
Yai likija halifiki kwenye uterus na sperm ikija haifiki kule. Lakini ukishakatwa mirija Kuna uwezekano by 25% mtu anaweza akaziunganisha ukapata mimba tena.
Okay.
Lakini lazima upasuliwe.
Oh.
Ingawaje sasa hivi tunaweza kufanya operation ya tundu, si ndio?
Okay.
Sio lazima ufunguliwe sana. Nyingine ndio hiyo
Ya tube.
Ya nani?
Ya loop.
Ya loop kitanzi. Sawa. Unajua ukisoma literature nyingi wanasema the mechanism, yani jinsi inavyofanya kazi haiko haieleweki. Umenielewa? Wengine wanafikiri kwamba ile loop ni kama ile dawa ya ku anti-sperm. Si ndio? Wengine wanasema inaingilia na upokeaji wa estrogen mwilini, lakini at the end of the day upati mimba. Sasa loop inachofanya ni kwamba ukishaiweka kwenye ukuta wa uzazi, ningekuwa na picha hapa ningekuonyesha kwamba unaipeleka ndani, unapita kwenye shingo ya kizazi, unaidumbukiza ndani. Kuna ziko aina nyingi, kuna T, kuna spring nini, kuna kama za Kichina ziko kama ringi tunavaa kidoleni. Kwa hiyo unaisukuma inadumbukia ndani kabisa kule. Sasa madhara, lazima kila kitu kina madhara. One of the problem ya loop kwamba unaweza ukapata intramenstrual bleeding, kwamba unaitumia alafu unakuwa unapata heavy period na unaweza ukawa unarudia mara mbili kwa mwezi.
Na wengi wanapata
Exactly.
Umenielewa? That is one. Secondly, unaweza ukawa unatumia loop ukawa unapata infection. Kwa mfano zile wanaotumia copper T, kwa sababu ukishaiweka yenyewe iko T hivi, unaipeleka hivi, ikishakaa ndani inakaa kama T. Kwa hiyo kale kanyuzi kananinginia
Yeah.
Njia.
kwenye njia pale.
Njia.
Kwa hiyo hata ukiwa unatawaza unafanya nini, wale bakteria wanapanda pale, wanaenda juu. Kwa hiyo unakuwa unapata infection, unaweza ukashtukia mtu anatoka mpaka na usaha na nini, na hiyo inaweza ikasababisha usije baadaye ukapata mimba, kwa sababu itafanya tube zifanyeje, zizibe.
Oh.
So hygiene ni kitu muhimu pale. Kitu kingine cha loop ni kwamba wakati mwingine inaweza ikakataa kutoka kule. Kwa hiyo inahitajika mtu ambaye kuna kitu tunaita hysteroscopy. Yaani unaingiza kamera kule kwenye uterus, unaiona, unaivuta, unaitoa. Inahitaji procedure hiyo. Kwa hiyo those are the some of the
Kwa hiyo unachojaribu kueleza ni kwamba kila kitu kina madhara yake na faida zake at the same time. Kwa hiyo sio kwamba ni vibaya, lakini watu waangalie, ujue tu ni kitu gani cha kutumia, si ndio?
Sio kwamba ni vibaya. Lakini sio kitu cha kuogopa wala nini.
Okay.
Lakini
Sawa.
Wazazi naona mmechoka kabisa.
Yaani tumechoka tu. Yaani tumechoka danger.
Lakini at least mtu anayesikia
Yeah.
Yes, anaelewa.
amepata kwamba akipata bleeding asishangae. Akipata infection, kwa sababu wengi wanazitoa, anasema ah, bwana kila siku niko na infection na mimi nalitoa.
Wanazitoa.
Yeah. But it's good kama mimi nimeona mama amekaa nayo 10 years. Tunaitafuta imeshika juu kabisa kule mpaka tunaitoa. The average time ni miaka 2 mpaka 3.
Lakini doctor,
Lakini mtu akaa nayo 10.
Unatoa alafu unaweka tena.
Hao mabinti. Kwa nini tu tusiwaambie tu wazae pa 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 pa? Kama unataka wanne, watano. Wakimaliza wamemaliza.
Yani tusisubirie.
Sasa kuna tatizo moja. Kuna African taboo. Yeah.
Taboo.
Sisi tunafanya upandikizaji. Mtu akipandikizwa ana uwezekano more than 50% kupata mapacha.
Yes.
Sawa? Sasa kila anayekuja anasema mimi nataka mapacha.
Anataka mapacha.
Lakini kwenye literature zote za wazungu wanasema one of the problem ya IVF ni mapacha.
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 Kwa wao ni matatizo.
Kwa sababu wao, yani zaidi ya mtoto mmoja ni tatizo. Sijui mnanielewa?
Yes.
Eh?
Okay.
Nimekuelewa.
Yani
China wewe.
Mpangilio.
hapa Afrika yani kuzaa ni issue.
Kila
Mapacha ni
Yani kwanza sifa ya mwanamke ni
mtoto anakuja kwa riziki yake ni kuzaa.
kuzaa.
kuzaa, uonyeshe umezaa.
Kuzaa. Yeah.
Umenielewa? Lakini wazungu hawako tena. Hawako tena. Yani kwa nini tunapenda kuzaa? Atanisaidia, anaweza akanilinda, nimekuwa hivi. Ni economic value.
Yeah.
Umeelewa? Umeelewa?
Dokta, tukitoka hapo kuna kitu nimekiona katika mitandao tunaangalia kina Kim Kardashian, sijui huyu hajisikii kubeba mimba, kwa hiyo anamletea fulani fulani anambebea mimba na vitu kama hivyo. Kwa hapa Afrika hiki kitu kinawezekana, yani kwamba mimi leo hii nikitaka kupata watoto lakini niko busy, wanaita surrogate.
Surrogate. Surrogate.
Yeah, I'm busy, nataka ku
Surrogacy.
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 Surrogate.
All right.
Surrogacy.
Kwamba niko busy na kazi na nini na nini, namuita baby, nampatia hela zake timam, namwambia nibebee mimba. Kwa Tanzania Inawezekana?
Surrogacy. Kwanza maana yake nini?
Yeah.
Maana yake ni kwamba mtu fulani anasaidiwa kubeba mimba. That's it. Sawa. Sasa kibiolojia kunapaswa pawepo sababu kwa nini mtu asaidiwe kubeba mimba. Kwa mfano, mtu anawezekana ana kansa ya kizazi, lakini mayai yake kila kitu yuko okay. Si ndio? Atamtafuta msichana ambaye ni mdogo, wataingiliana mkataba. Yeye mama huyo ambaye ni mgonjwa atatoa mayai yachanganywe na mbegu ya mume wake, itengenezwe embryo, afu abebe yule mtoto ambao akishazaa anarudi kwa biological baba wake wa kibiolojia na mama wake. Ndio surrogacy. Hiyo ni sababu mojawapo. Kuna wengine yuko labda ana kansa fulani ya mapafu au ya damu, anapigwa mionzi, si msichana mdogo, wapo Ocean Road. Sasa kwa mfano nchi ambazo wameendelea lazima ana haki ya kupata mtoto huyu. Kwa nini? Mako ukishamwanza kumchoma mamionzi, ovary hazifanyi kazi. Kwa hiyo kabla hatujampeleka kwenye mionzi, sisi watu wa fertility tutachukua mayai yetu. Si ndio?
Tunaweka benki.
Tunaweka benki.
Okay.
Si ndio? Kwa mfano nilikuwa India, wao wamefikia level kwamba mtu akifikisha miaka fulani anataka kusoma sijui mpaka PhD miaka 30, anachukua mayai yake anaweka benki akiwa miaka 18, 20.
Wakati yako bado mazima, yako hai.
Yako yani kama mtoto mdogo. Kwa hiyo akitaka kuzaa akiwa na miaka 40 anawekewa yale mayai. Kwa sababu kinachozeeka sio mfuko wa uzazi, ni ovary.
Yanakuwa bado ni ya kwake.
Okay.
Uwezo wake wa kutoa mayai.
Sasa tukiongelea kuhusiana na surrogacy, mama wa mtoto anakuwa ni nani sasa? Kwa sababu at the end of the day mshika mimba jamani, mimba ina process and everything, mtoto anakuwa.
Ndio maana nilikuwa naenda huko. Kwa hiyo that is the definition kwa nini inafanyika. Sababu nyingine ni ya mtu kazeeka labda, si ndio? Kwamba uwezo wake wa kubeba mdogo, au mtu ana kisukari, au mtu ana pressure, kila akipata anapata kifafa cha mimba.
Ni mdogo.
Na nafikiri hayo mambo ya Kim Kardashian, reason haikuwa pesa. Kwamba yeye akipata mimba anapata kifafa cha mimba.
Oh, actually kwenye mimba yake ya kwanza, mtoto wake wa kwanza, nilivyo historia yake, alipata complications. Na dokta akamwambia mimba ya pili ukibeba inaweza ikakusababishia kifo.
Kifo.
Yes.
Ndio hiyo kifafa cha mimba, eclampsia. Kwa hiyo anavyokuwa mtu wa namna hiyo, kwa nini umweke kwenye shida wakati unaweza ukatoa mayai yake ukayaunganisha na ya baba mume wake, then akabeba mtu, kwa sababu wale ni biological parents. Kwa sababu vinasaba vyote
Kwa hiyo hata mtoto akitokea lazima atafanana na mama.
baba na mama wanafanana.
Oh, si unaona hata watoto wake.
Anakuwa na zile 23 chromosomes.
Yeah, kila kitu ni cha baba na mama. Umeelewa? Sasa ile yeye kubeba ni kubebeshwa mzigo tu.
Kama mzigo.
Yeah, hakuna kitu anachochukua kwa wale mtu.
Yeah. Oh, wow.
Nothing. Zaidi ya
Nice.
That's why wale watoto wa Kim wote wanafanana.
chakula.
Wanafanana naye, ndio unajiuliza mbona wakuwabeba.
Wote.
Yeah.
Okay, basi tukimbie hapo kidogo tuende kwenye issue ya fibroids. Fibroids imekuwa ni tatizo kubwa sana dokta, wanawake wengi wamekuwa wakipata hilo tatizo. Na uhakika baby you know the story, na uhakika auntie yangu Angela unaijua hiyo story vizuri sana. Wanawake wana fibroids sana. Tatizo la fibroid ni nini? Kitu kinachofanya mwanamke apate fibroids ni nini?
Unajua sisi tunasema fibroid ni uvimbe ambao unategemeana na homoni. Na homoni ambayo inasababisha hiyo fibroid ndio hiyo hiyo inayoleta menopause. Si ndio? Estrogen. Kwa sababu kama estrogen haipo, unaweza ukaona kwamba fibroid haiwezi kutengenezeka. Sawa?
Sawa.
Sasa kwa mfano watu ambao hawazai wako kwenye riski ya kupata fibroid. Na kwa mfano sasa hivi utaona hata wasichana wanaanza kupata fibroid kwa sababu unajua reproductive age inaanza kati ya unavyobale na miaka 34 kuisha.
Sasa mtu anafika miaka 30 bado hajazaa. Kwa hiyo yale maestrogen yamekazana, yamejazana ndani ya mwili, hakuna inachofanya. Kwa hiyo baadaye anaanza kukusanya mafuta, linakuwa mauvimbe yale. Na ndio maana utaona kama masista wa kanisani ni wagonjwa wa fibroid. Umeona? Lakini sasa zamani ambapo mama wa vijijini anazaa, sio zamani, hata ukienda mikoa kama Kigoma ambapo fertility rate iko 5 point something, anazaa watoto 10 na ngapi, no fibroid.
Hata leo ya
Kwa sababu ile estrogen hata haitoshi, inaliwa yote kila mwezi inaenda. Kwa hiyo fibroid atatunga wapi?
Kama kuna mama mmoja nani niliona documentary yake Uganda. Ana umri wa miaka 33 lakini ana watoto 43.
Nimeiona ya.
44, 43 wazima.
Are you serious?
Kwa hiyo mtu kama yule hawezi kupata fibroid. Sasa unaona kwa mfano mtu anaweza akawa na fibroid akakaa nayo muda mrefu isimsumbue, kwa sababu tunasema 80% ya wanawake wana fibroid. Sasa kinacholeta shida kama ikipanuka, lakini hata sisi tunavyofanya operation unakuwa unatafuta kitu kingine, lakini unakuta ka fibroid kapo pale.
Ndiyo, unakachoma.
Kila mtu anako.
Maskini.
Alafu tunakuja ugundua yani naumwa tumbo, mtu anafanya ultrasound anasema pamoja na hiyo kuna fibroid, lakini sio intention iliyomfanya afanye hiyo. Sasa unaona kwamba iko connected na hormone. Mtu akiwa na fibroid akifika menopause hakuna fibroid, kwa sababu estrogen hamna, zote zinashiriki.
Kwa hiyo kama mtu umejigundua una fibroid ukiwa 40 wala usistress.
Ndio maana yani mtu anasema unatoa fibroid unamtia surgery ya nini au umri huu?
Na fibroid lazima iwe kwenye tumbo tu au saa nyingine inaenda kwenye maziwa?
Sasa fibroid ziko aina tatu. Unajua kizazi kiko kama ngumi hivi. Kuna fibroid inayokuwa kwa nje kama hapa inamea tu. Tunaita pedunculated. Sasa lile linakuwa ndani ya utumbo, linajiingiza na mautumbo na kwa hiyo unaweza ukawa unasikia maumivu, unapata chooni. Hiyo ni pedunculated, lakini haina madhara sana.
Okay.
Ya pili inaitwa intramural. Yaani iko kati ya msuli wa kizazi, katikati kwenye nyama zile ndio inavimba ile. Sasa ile nayo sio nzuri sana kwa sababu inakuwa. Ya tatu iko ndani hapa sasa Ya uzazi.
Ya uzazi.
Sasa ukiwa na hiyo ndio una bleed. Nafikiri watu wenye fibroid wanajua. Kila mwezi, yani anaanza tarehe 1 mpaka 30, yeye ni padi tu.
Oh no.
Kwa sababu iko kwenye sehemu ambayo inahusika na mambo ya bleeding. Kwa hiyo lazima uitoe ile. Na hiyo inaingiliana na uzazi. Lakini mtu akiwa na pedunculated
Sasa umeongelea kuhusiana na kubleed, samahani Danjo. Umeongelea kuhusiana na kubleed, nimepata kesi za wanawake wengi ambao hawapati bleed. Unakuta mwanamke ana miaka 35, 36, huu ni mwaka wa 7 unaenda wa 8, haoni bleeding.
Amepata early menopause huyo.
Sasa what is the problem? Yani kwa nini mwanamke anakuwa hableed? Yani anafanya kila kitu, ultrasound, everything, lakini bleeding inakuwa haipo.
Nikwambie kitu kimoja. Mwanamke akiona hapati bleed lazima serious alichukulie kwamba ni swala serious. Especially bado akiwa anatafuta mtoto. Kwa sababu gani? Ina maana system yake ya ovulation imeshindikana pale. Sio menopause. Kwa mfano sio kwamba mtu akiwa na miaka 30 akaona kuna vitu tunaita PCOS, polycystic ovary disease. Yani ni kwamba kwa mfano mtu akiwa na polycystic ovary disease, nafikiri watu wanaotafuta watoto wanaelewa, wanasoma sana hivi. Unakuta mayai yani ovary iko hivi ina mayai vingi sana, ni kama mti wa machungwa. Hautengenezi machungwa yakafika mwisho, inazalisha mengi sana. Na hiyo ndio ugonjwa wa wasichana hii. Anakuwa ni mdogo, hapati period, hapati mimba, umenielewa? Anaongezeka uzito, anakosa hamu ya tendo la ndoa, na wengi wanapata na kisukari.
Oh no.
Na anaweza akapata ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo unakuta kama anapata period anaweza akaingia leo siku moja, kesho imekatika. Alafu mwezi mwingine anapita miezi miwili au mitatu hapati.
Sasa akienda kwa wataalamu wanamwambia kula contraceptive siku 2-3, anaanza kubleed. Akiacha inarudi pale. Sasa hiyo ni serious, lazima apate serious attendance. Kwa sababu hiyo kuna kuwepo na sababu huko.
Jamani, kama ndio unatuangalia, kipindi kinaitwa Women Matters Part 2 ambacho tunaongelea kuhusiana na issue za wamama kupata ujauzito. Imekuwa ni shida na tumeongea mambo mengi sana, kwa sababu ujauzito lazima uingie katika tendo la ndoa. Tendo la ndoa lenyewe lina shida, matumbo yetu yanauma, vitu vinakuwa havieleweki, and that's why tunauliza. Ninaacha dada yangu Angel pamoja na Sky maswali ya mwisho mawili, very critical questions kwa doctor kabla hajaondoka, ili tumalize tuseme bye bye.
Doctor, for the benefits ambao wakina dada ambao wakina mama tayari ambao unakuta Mungu amemjalia na mtoto mmoja, lakini yuko kwenye ndoa sasa labda mwaka wa 15, hajapata kengine. Tayari alishaku, yani tayari Ameshika mtoto wake, lakini alitamani awe na wapili na watatu.
Alisha conceive.
Tunamsaidiaje huyo?
Unajua kwa mfano mtu ana miaka ile reproductive age, anapata mtoto.
Ndio.
Easily anasema easy, lakini baadaye inakuwa ngumu. Sasa kuna vitu vingi.
Ndio.
Inawezekana baadaye mirija iliziba.
Ndio.
Sawa. Inawezekana labda kuna tatizo kwenye hizo mayai, chromosome abnormality imetokea. Inawezekana labda kuna tatizo kwenye sperm. Inawezekana haya mambo labda mafibroid yameingia. Inawezekana labda mfuko wa uzazi mle ndani something has gone wrong. Kwa hiyo watu kama hawa wanahitaji serious investigation. Hata hormones inawezekana zimeharibika. Sasa mtu kinachomdanganya anasema mbona ilikuwa rahisi, lakini sio wakati huu. Lazima uwe na evidence based why you don't have that. Na ndio maana fertility specialization inakuja sasa. Yeah.
Asante sana. Babysky, one last question to doctor.
Actually, mimi napenda kuuliza tu kitu kimoja cha mwisho ambacho I really, really need to know. Hii inasababishwa na nini kwamba unakuta, sijui nitakuwa nimetoka nje ya mada, sijui vipi.
It is well.
Wakati mnafanya tendo la ndoa, mwanamke unakuwa unasikia maumivu sometimes. Hiyo inatokana na nini?
Actually nilipashwa niliongee huko nyuma kwenye
Yeah.
Kwenye sexual, yeah.
sexual dysfunction. Si ndio? Nilikuwa nataja aina zile sikufika mwisho.
Yeah.
Kuna moja inaitwa painful sexual disorder. Sasa painful sexual disorder ina vitu vitatu. Cha kwanza inaitwa vaginism.
Okay.
Sawa. Ya pili inaitwa dysmenorrhea. Dyspareunia, no, not dyspareunia. Sasa dyspareunia ni nini? Nitakuelezea kwanza hii alafu nitarudi kwenye swali.
Yeah.
Kwa mfano, mtu ana kidonda kwenye shingo ya kizazi. Kwa sababu anavyoingiliwa ile uume unavyogusa pale kwenye kidonda lazima asikie. Sawa? That is one reason. Second reason, kuna wanaita unproportionality. Umenielewa? Nataka niingie ndani kidogo hapo.
Yeah.
Kwa mfano, tunasema urefu wa kutoka nje hapa mpaka kwenye kizazi pale kwenye shingo ya kizazi kwa mwanamke ni sentimita 8. Unielewe vizuri?
Haijalishi urefu wa mwanamke wala ufupi.
Hapana.
Okay.
Mtu anaweza kawa mfupi ana sentimita 10, lakini mrefu wa sentimita 6.
Okay.
It doesn't matter.
Yeah.
Sasa proportionality inakujaje? Mwanamume average length ya uume wake ni kati ya sentimita 6 mpaka 8. Lakini wengi wana range between 4 and 6. That is normal.
Yeah.
Sijui hapo umeona uwiano. Kwa nini Mungu alitengeneza hivi?
Yes.
Huku 8 lakini penis
Mungu fundi.
Mungu fundi.
iko 6.
Exactly.
Umenielewa? Na katika hali ambayo there is no sex, hakuna tendo la ndoa, mtu yuko busy kazini, ni kwamba uume wa mwanamume una shiringi mpaka kwenye sentimita 3 mpaka 2. Sawa?
Yeah.
Sasa disproportion inatokea vipi? Kwamba Kuna watu ambao wako sio na maumbile ya kawaida kwa wanawake na kwa wanaume.
Na kwa wanaume.
Umenielewa? Sasa kwa mfano mwanamke anaweza akawa umbile lake ni dogo, pafupi, lakini mwanamume umbile lake kubwa. Kwa hiyo lazima akiwa anafanya lazima atasikia maumivu.
Yeah.
That is one. Second, preparation. Kama mama alianza kusema pale kwamba wanaume wengi tuko selfish.
Yeah.
Yeye anavyojisikia anataka amalize shida yake. Sasa ni mara chache kwa watu ambao wameoana muda mrefu ile hamu zioane.
Wana communicate pamoja tuseme.
Yani ni ngumu sana kwa sababu huyu anafikiria rangi, huyu anafikiria gari, si ndio?
Yeah.
Umeelewa? Hivi they don't come together. Na ndio maana huyu akawa anasema kwamba wasichana mdogo na mvulana wanafika pamoja.
Yeah. Yeah.
They have nothing. Yani wao wakienda pale ni kazi tu. Umenielewa?
Kazi ni moja.
Umenielewa? Ya, kazi ni moja, lakini huku juu kuna mambo mengi. Mtu anaweza akawa yuko juu kule anafikiria hili deni litakuwaje hili. Umeelewa? Sawa. Sasa hiyo inatokea.
Mm.
Sasa if there is no proper preparation, lubrication haitokei. Kwa hiyo mtu akiingiliwa lazima apate maumivu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Third ni approach. Kuna watu ambao wanajua kufanya tendo la ndoa kama inavyostahili.
Yeah.
Kuna watu ambao they are very rough, labda mtu ni mlevi, si ndio?
Mm.
Kila akija kukutana na mke wake anakuwa ameshakula konyagi 2-3. Kwa hiyo usitegemee kwamba mama hajawa tayari na yeye anataka, so atapata pain.
Yeah, kwa sababu katika ile Women's Matters iliyopita kuna wadada kama wawili huwa napenda sana kupitia nilikutana na swali kama yes.
Yeah. Yeah. Swali kama hilo. Okay.
So hii itawasaidia pia hata na wengine
Itawasaidia.
Yeah.
kujua.
Safi.
Kwa hiyo hiyo ndo dyspareunia.
Wow.
Ya pili inaitwa vaginism. Sasa vaginism manake nini? Yani ni yani people anaamini watu ambao wanaangalia kipindi hichi wanayo,
Yeah.
Ndo ikoje hiyo dokta?
lakini vaginism yani viko hivi, yani mtu akiingiliwa, mwanamke akiingiliwa anasikia maumivu ya kufa mtu, ana hamu kabisa lakini akiingia maumivu ya kufa mtu, hata kama preparation ziko namna gani.
Sasa tatizo ni nini?
Hiyo ni inaitwa vaginism. Sasa inatokeaje? Ni kwamba tunasema kuna fear, kuna woga, alafu kuna contraction, spasm
Oh. Yeah.
ya muscles za nyonga zina contract, zinaacha, alafu kuna fear.
Yeah.
Sasa haieleweki kinachoanza ni woga au contraction.
Sasa unakuwa ni uoga wa nini? Kwamba labda ninachokifanya sio sawa. Maana wanawake tuna hizo hizo sana. Maybe I'm
Psychology.
Aha, safi sana sana sana.
not with the right person.
Yani iko hivi, inawezekana labda siku mtu alishabakwa,
Yeah. Okay, nimekuelewa.
Oh, psychological issues.
alisha sasa hiyo haitoki kichwani.
Yeah.
Kila mwanamke akitaka kumuingilia anasema tu itaweza ikawa kama siku ile. That is one.
Yeah.
Secondly, anaweza kawa alikuwa na partner ambaye alimtraumatize, alimuumiza.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo that one comes, kwa hiyo ile inaleta fear.
Yeah. Yeah. Mm.
Umenielewa?
Yeah.
Hiyo ndio inaitwa vaginism.
Mm.
Kiasi kwamba a mere penetration ya penis pale anasikia maumivu, anaweza akapoteza hata fahamu. Umenielewa? Hata akienda kwa dokta anaingiza spectrum anasikia maumivu.
Oh man.
Lakini 95% ni psychological. Psychological. Kwa hiyo hiyo inaweza ikaleta na tiba yake inakuwa kwamba tunamwambia afanye mazoezi.
Asante sana dokta.
Kuna kitu inaitwa Kegel exercise.
Kenini?
Kegel exercise.
Ambayo inakuwaje hiyo?
Yani tunamwambia hivi, tunamwambia hivi, si unaweza ukabanwa na mkojo.
Ile ya kuchuchumaa. Aha. Kwa ubana.
Unaweza ukajikojolea, si unabana.
Hapana.
Yeah.
Sasa ndio yani wakati kila saa anakuwa anajifanya kama anabana mkojo anaacha.
Kwa unabana unaachia, unabana una.
Unabana unaachia, unabana unaachia several times per day. Sawa? Alafu baadaye akiwa akishazoea anajaribu yeye kuingiza vidole vyake ambavyo anakuwa amepaka lubricant.
Oh.
Kidogo kidogo ana dilate, ana dilate mpaka inakuja inafikia level ambayo hasikii maumivu.
Dokta, swali la mwisho kabisa la kizushi nimepata hapa kutoka kwa wadau. Anasema kwamba yeye, mimi nikifanya mapenzi na mume wangu akifikia kileleni, volume inakuwa ni kubwa sana.
Sawa, yani ile mume akikam anakam volume inakuwa kubwa sana. Na kwa hiyo anajaribu kuuliza, je, nikitaka kujua kama mume wangu amecheat akiwa amesafiri, akirudi volume ikiwa ndogo, ina maana amenicheat? Yani unaweza ukadetermine kwamba mume wako ana cheat kwa kuangalia volume ya sperm wakati wa kukam.
Yes, yeah. I would test it.
Unajua watu wana confusion moja. Unajua kwa wanaume kuna vitu viko very natural. Wewe ujiulize, mfano mtu anafungwa gerezani miaka 10. What happens? Kuna kitu tunaita wet dreams. Yaani anavyoamka asubuhi kama hajafanya tendo la ndoa kwa muda mrefu, anakuta ameroa.
Kwa muda mrefu, yeah. Yeah.
Kwa sababu ile ni wanaita negative feedback mechanism, kwamba zile korodani zenyewe ni kiwanda kinatengeneza mamilioni kila siku.
Yeah.
Yaani yakijaa, yani lile natoa contraction inazitoa nje.
Yeah.
Umeelewa? Umeelewa?
Nimekuelewa.
Sasa kwa mfano mimi nimesema mwanzo kwamba the normal volume ni from 2 to 5 mils.
2 to 5 mils, milimita 2 mpaka 5.
Yeah, that is
Hiyo ni kawaida.
mililita ambayo yani kama wanachoma sindano ile ya power safe.
Mililita.
Yeah.
Kuna visindano vidogo vile vidogo vya milimita 2 ndio ukivuta sperm zinajaa mle, ile seminal fluid ndio kawaida.
Hiyo ndio ya kawaida.
Hiyo ndio ya kawaida.
Kama mtu anatoa wanaita manii nyingi, ina maana kuna problem. It's a problem kwa sababu kama mtu ana tezi dume linatoa maji mengi au una infection, una epididymitis, una prostatitis, lazima yani atasema bwana anamwaga, kumbe it's a problem.
Aha.
Lakini yeah. Kwa hiyo sisi hata tunavyopima tuko very much aware na volume. Utakuta kama kwenye sperm analysis unaangalia volume 2 to 5 mils, speed, sijui viscosity, nini nini unaviangalia vile.
Kwa hiyo mambo ya kugombana na waume zetu kwa sababu the volume is a bit lower.
Sasa mimi kwa nini nimejibu hivyo? Kwa sababu mtu anaweza kawa amesafiri mwezi, sperm zikatoka zenyewe, si ndio?
Yeah.
Akija hapo unasema sasa mimi nakufunga. Sasa inakuwa yeah. Nafikiri hiyo sio hakika zaidi.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Asante sana jamani, thank you so much. Dada Angel, maybe unataka kuongea na watu kidogo pamoja na Sky, useme goodbye, the last few words to them, and then we will be going.
Nashukuru platform hii kupata fursa kama hii, lakini naamini kabisa mimi leo nimekuwa shule darasani tosha, nimejifunza sana, lakini na pia mtazamaji na msikilizaji pia una elimu kubwa sana umeipata ambayo ni adimu sana elimu kama hii.
Yeah.
Kwa hiyo organizers, host, tunakushukuru sana na tunaamini kwamba bado tutapata fursa zaidi ya kujifunza mengi zaidi.
Thank you so much. Asante. Babysky?
Mimi nasema waendelee tu kuwa nasi katika show yetu ya Women's Matters.
Yes.
Kutakuwa na vingi sana vinakuja. Actually Alhamisi we on.
We're on Alhamisi yetu, vitu vingi sana.
On Alhamisi. Just wawe nasi.
Najua una maswali mengi sana kuhusiana na dokta, anapatikana wapi, unamjuaje na vitu kama hivyo. Guess what? Tafuta SNS, watakueleza dokta anapatikana wapi. Unaweza kanifuata mimi Lillian Mwasha .Anthony Instagram, kamfuata Babysky, Instagram yako ni Babysky TZ.
Babysky TZ.
Hatutaki kukupa tu namba zake hivi hivi, yeye ni familia yetu, kwa hiyo ukitaka kumpata get back to us.
Yeah.
Dada Angel, najua unamjua, unampenda sana Dada Angel. Maybe kuna wanawake wengi ambao wanataka kuongea na wewe, they want to communicate with you. How do they get connected?
Yeah, Instagram Angela_G_Bondo, utanipata pale, na naamini kabisa ili tuweze kipindi hichi chetu kukihamasisha zaidi tutashare.
Yes.
Yeah.
Alafu
Lakini doctor, you have a clinic. Maybe ungeongelea kidogo kuhusiana na clinic yako.
Yeah.
Kwa kumalizia tu, mimi napenda kutibu akina mama. Kwa sababu niliwahi kuulizwa swali, wewe unakuwa daktari bingwa wa kina mama kwa kuwapenda wawe wapenzi wako au unakuwa kuwasaidia?
Hapana.
But I love women, yeah, kwa sababu nafikiri kuna vitu vingi vinawasuppress.
Yeah.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo hii ni field ambayo nafikiri naweza nikatoa mchango wangu.
Sawa.
Sisi tuliona kuna tatizo hapa Tanzania la watu hawapati ujauzito.
Kweli.
Kuna matatizo infertility yani. Sasa Utakuta mtu anaenda Kenya, anaenda Uganda, anaenda Nairobi, India,
Nje ya nchi kabisa,
Wakati solutions ziko hapa hapa Tanzania.
UK. Yeah, then nikaamua kwamba I have to go for further education katika reproductive medicine. Nikajifunza hayo mambo ya IVF na nini. So we are running a clinic now ambayo tunafanya upandikizaji.
Safi.
Sio tu upandikizaji. Nafikiri umeona mambo ambayo tunayadiscuss. Haya, sijui kwa nini mtu hapati period, ana fibroid, nini. Ni vitu extra ambavyo vinahitaji dokta atulie, achunguze na nini. So that's what we are doing.
Na niamini Lillian, ni maswali ambayo watu wanakuwa wanajiuliza lakini wanakuwa waoga kuyauliza.
Safi sana. Kuwauliza, na sisi tumewapatia platform hiyo ya
Alafu kingine labda kuwaelimisha watazamaji tu, sio kwa tukisema mama tuna maana ya baba.
kweli.
Umeelewa? Mara nyingi baba atakuwa na mama ndo panatokea maisha mazuri, kunatokea uzazi na nini. Kwa hiyo we don't deal only na mama. Hayo unayosikia matatizo yanahusu baba, nayo tunadili nayo.
Safi sana.
Yeah.
Basi we'll be auntie.
Yeah, close, close, alafu nje ya mada.
Yes. Okay. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Naitwa Lillian Mwasha. This is Women Matters. Please subscribe and follow us. God bless you.